Hello guys, welcome back to my channel. So episode ya leo inaanza Neema amefuata Eddie huko hivyo juu upstairs, anamuita akimuuliza, hope si zile hasira zako, ujue leo ni siku ya mtoto wako, usilete drama. Then Eddie anamwangalia anamwambia it's hard kuona mtoto wangu na alikuwa tu mdogo juzi juzi ameshakuwa engaged. Like ni inauma, ni kama mtoto wangu anaenda. And then Neema anamwambia even me I'm feeling that way, na hivyo ndio iko. And then this other part tunaona hapa hivi Mark amepigiwa simu and then anauliza kama anajua his favorite spot pale anapenda ku hang out mtoto wake Amani. And then anatoka akiongea na simu. So tunaona hapa hivi Val na Jojo akiongea, then Val anamwambia sikuwa nafikiria engagement yako itakuwa this small, like vile tu inakaa kawaida. And then Val anamwambia anajua this hii ni idea ya nani? Idea ya Jaden. Juu Jaden yeye ndo anakuanga tu ametulia and hii ni vibe tu yake, si yako. Juu hata ile siku ulifanya birthday ilikuwa a whole club we were with it. And then hapa hivi Jojo anamwambia sasa unataka kumaanisha aje? Then wanaamka wanatoka. Then hapa tunaona bado Neema na Eddie bado wanaongea, and then kidogo kidogo tunaona Sharon anatoa simu anaanza kurecord. Then Neema anatoa anajaribu kumconsult, then Eddie anajaribu kumkiss, then Neema anampiga slap na anamwambia uko na bahati, hii ni event ya mtoto wetu, ungeona the bad side of me. And then anamwambia toka hapa, and then akamfukuza. Then Neema anabaki tu hapo hivyo akishangaa. Then this other part tunaona hapa Amani ametulia, then buda yake anamtumia message anamuexplainia mbona hajakuwa kwa life yake for that long. Anamwambia that si kupenda kwake na everything happened. Walikuwa wanapendana mamake sana, and then mamake ni yeye alienda, na for that long hakuwahi jua that alikuwa na mtoto. But ile siku mamake alikuja juzi juzi ndo alikuja akamwambia nini, ako na mtoto. So tunaona tu hapo Amani akiwa ame break down and then akisoma hiyo message. Then hapa tunaona Jojo na nani wanaongea, then kuna msanii ametumwa kwa hii event akuje aimbie nani, Jojo, but inakuja kama surprise. So Jojo tu anamkaribisha, and then tunaona hapa hivi msanii anatulia, Val akiongea na yeye, alafu baba Jojo anarudi. Akirudi anakuja hapo hivyo anamsalimia, anasalimia huyo msanii, and then huyo msanii anasimama anasema ametumwa hapo juu ya nani, juu ya Jojo. Ametumwa na Amani akuje afanye nini, aimbie Jojo. Then hapo hivyo tunaona that part anaimbia Jojo akimnini akiwa ni kama ana apologize song. But hapa hivi kidogo Sharon aliuliza, oh, so amekutuma kama nani? Kwani what relationship do they have? Then hapa hivi tunaona pia Jaden ni kama ako insecure, and then msanii anaanza kuimba. Msanii anaimba a very beautiful song, and watu tu wako hapo hivyo wakifeel ni ngoma ya apology. And then this other part tunaletewa pale Amani ni kama amekasirika, then anachukua bike akiwa ameweka mafuta yote, then anatoka. Then hapo hivi tunaona msanii anamaliza kuimba, and then that episode ends. And then this is another episode. So hapa inaanza Jaden akiuliza Jojo, Amani anajuaje hiyo place, ama ulikuwa unamleta huko? And then Jojo anamwambia ai, hii place si hard kujua, unaona. Then kidogo kidogo Val anaamka anakama anauliza, anaambia Jojo that Amani is such a romantic thing. Kama anaweza fanyia hivyo mtu akiwa majuu, anaweza fanyia aje mtu wake. Then Jojo ni kama anaboeka tu, anaamka anatoka. Then hapa tunaona Sharon anaamka ni kama anataka kwenda kuambia Mark kitu, but bwanake anamsimamisha anamwambia huyu msanii vile ameimba vizuri siku ya birthday yako nitamuita akuimbie. Then hapa hivi sasa tunaona Jojo Val anaambia Jojo that yeye anapenda Amani na anaweza taka amuoe na atamuinvite kwa harusi yao yenye itakuwa majuu. Then Jojo anamuuliza wewe unajua aje ana feel the same? And then anamwambia mimi najua vile ananiangalianga. Then kidogo kidogo Eddie anaingia, anamuuliza mbona aje hiyo zawadi ya Amani? Then Val ako hapo anasema yeye ni poa. Then anatoka. Then hapo hivi tunaona Eddie na Jojo anabaki wakiongea, and then Jojo anauliza babake that ulikuwa unajua that Amani anatumana? Then babake anasema yeye alikuwa ameniambia analeta tu gift, so mi sikuwa najua. And then Jojo anamwambia okay. And then babake anamwambia Jojo, if I can see you are rushing things, you and Jaden, na si ati sipendi Jaden, nampenda, but ni kama mnaharakisha vitu. Mngejipatia kama one year, and then after one year unaweza decide ni nini unataka, and after one year ukisha decide, I'll support you fully, I'll support this relationship fully. So Jojo anabaki tu hapo hivyo akifikiria. Then this other part inaanza na bike ya nani, ya Amani, and then ni kama amecrash, amefanya accident. Then kuna tu mtu anapita, Good Samaritan akipita, akimjaribu kumwamsha, then anasikia simu yake ikilia, anashika, kumbe ni mama Amani anampigia, anamwambia that if ule mtu anajaribu kumcall ameget in an accident. Then mamake anaanza kubreak down hapo hivyo akilia. And then this other part tunaona hapa hivi Mark amesimama tu hapo hivyo akiangalia simu yake, and then kidogo kidogo Sharon anakuja anamapproach, anamwambia Max, unajua tumetoana mbali sana, na ile siku your ex-wife aliku heartbreak ulibaki ukiwa heartbroken sana, na siwezi taka upitie hapo. So kuna video nimekutumia, angalia kwa message ya Neema na Idi wakifanya nini, wakicheat, na siwezi taka udate someone that is cheating on you, unaona. And then Mark anaangalia simu yake, then anaona video, so anabaki akiwa shocked, and then Sharon anatoka. Then kidogo kidogo hapa hivi tunaona Neema anakuja anamapproach, anamuuliza mbona umeboeka hivyo? Anamwambia hakuna, ama kuna kitu umeambiwa about nani, about Amani, sema zi. And then kidogo kidogo anapigiwa simu na Rachel. Rachel anamwambia that Amani ameget into an accident na ako hospitali. And then Mark anamuuliza ako alive? Anamwambia ndo najiharakisha niende wapi, hospitali. Before simu ikatike, tunaona hapo hivi Jojo ni kama anakuwa dizzy, anaanguka, ana faint. So kila mtu anabaki ameshtuka, wanajaribu kumwamsha, wanamshika hapo akimwamsha. Then tunaona hapo hivyo ule daktari anamwambia tebu songeni kidogo. Then anajaribu kumfanyia first aid, anamwangalia angalia, and then anachukua maji anamwagilia wapi, anamwagilia kwa uso, anamwagilia maji kiasi kwa uso. And then Jojo anafanya nini? Jojo anaamka, anauliza kwani what happened? Jojo anasema labda I was tired or something. And then tunaona hapo Eddie akisuggest wampeleke hospitali, but Jojo anasema hapana. Then Neema na Mark wanamwamsha, wanatoka wanampeleka home. Then tunapo Jaden anabaki tu kwa nyumba wakiwa na Eddie. Then kila mtu anatoka anaenda. So this other part inaanza ikiwa kwa nyumba. Then hapa hivi tunaona Neema anamuuliza kwani what happened. And then Jojo anamwambia maybe ni vile vitu zimekuwa mingi sana zinani stress or something, and this has been a long day, so I just want to sleep. Then hapa hivi tunaona Neema anamwacha. Then Jojo anabaki akifikiria vile babake alimwambia that anaweza acha tu Jaden aende juu wakiwa in a distance relationship ndio love itakuwa more strong. So tunaona hapo tu Jojo anabaki tu kama anafikiria. And then that's episode ends there. So thank you so much for watching. Till next episode. Thank you.